Kai Bella.
Bella. Bella.
Sasa hizi ni nini sasa Kai?
Bella.
Ah, usitoke, usitoke. Bella. Bella, acha, acha ikisu. Acha itakata. Acha Bella, aki ume. Saseni guys, hope mko poa. Mi ndio mmeniona kwa hii channel. Najua mnajiuliza maswali mengi, mnauliza wenyewe wako wapi, mnaonekana hapa aje. I'm confused, niko confused kabisa kabisa kabisa. Juu Jay hakosi, tuko hapa kwa nyumba. Bella na yeye we guy we, sijui nitasema nini, lakini umekuwa kwa nyumba peke yako, una otherwise uko tu, lakini mambo yanatokea tu from nowhere, hujui nini ina happen tu kwa hii life yake. Hii familia guys, haki inapitia mambo mingi, sijui tufanye nini, lakini sasa guys, saa hii tumetoka hosi tukiwa na Bella, hata tujajipumzisha kidogo, but Bella akaanza kureact weird. Ndio nimetoka kupigia Pastor Nancy akuje anisaidie juu hapa mahali nimefika siwezi peke yangu. Mam na yeye tulimwacha ushago akitaka kuplan venye atafika huku Nairobi juu Jay tumemtransfer from ushago, si ya ushago tukamleta na huku Nairobi. So niko hapa kwa nyumba peke yangu. Nani bwana yangu Joshua ndio tumemwacha hosi na Jay, tukaamua kukuja ku take nini break tu kidogo, tukuwa na Bella tupumzike kidogo, but kufika kwa nyumba mambo yakabadilika. Hope pastor ako karibu kufika juu nilikuwa nimempigia a few minutes ago, akaniambia ako downstairs anafika. So ndio maana nimeamua kwanza hii video before afike tujue what next. So guys, tunataka maombi yenu, mtuombee tu juu tujui nini ina happen tu kwa hii familia. Acha nimcall nisikie mali yako. Juu Bella saa hii nimemfunganisha tu ajui, sijui nimemfunganisha tu. Kisha juu mimi hapa saa hii I'm confused, sijielewi. Hey. Kai, hata ndio huyo aja. Sana karibisha. We, karibu haki. Welcome. Haki huku mambo yamechemuka haki.
Guy. Ni nini Ni nini?
Hebu saidie Bella haki. Bella ako huku ndani haki. Msaidie tu, muombe tu.
Guy, sasa hii ni nini amefanya?
Ameingia tu hivi kama ameconfusika, ako tu hivi. Bella amekuja tu kama amekaa hapa hivi. Kukaa hapa akaanza kujishika hivi, akaanza kujishika hivi. Nikaanza kumuuliza ni nini, anielezei. Sasa ndio nikaanza kuona anachukua hizi vitu akirushanisha chini, nini akizitupanisha huku chini, nikashindwa Bella nini mbaya. Ndio nimestruggle nikamvuruta nikampeleka kwa room yake.
Mkifika tu kwa nyumba.
Kufika tu kuingia tu hivi akakuja akakaa hapa, akaanza kufanya kichwa hivi. Sijui nini mbaya.
Kai. Sa
Na hata ndio tumeingia tu sai sai tu.
Bella ameshikika.
Ako huko ndani nimemfungia kwa room yake.
Ako wapi? Hebu tuende.
Kai. Nimemfungia huko.
Devil is a liar. Hii mambo kwani itaisha lini Jesus?
Kai. Sikia.
Uu.
Kai. Sikia.
Umemfunga?
Nimemfunganisha. Kai, hata Nini? Hata ameshajifungua guy. Ona venye anafanya huku.
Oh.
Guy. Bella, Bella, Bella.
Guy.
Ndio huyu pastor amekuja kukusaidia.
Guy.
Ona.
Jesus.
Ona tu kivitu venye anajiweka kwa kichwa. Bella, toa hizi vitu.
Sasa ni nini? Bella.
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 Kai, ona venye amejikatakata huko. Kai. Kai, pastor. Kai. Hebu nitoe hizo. Kai, Bella.
Bella. Bella.
Saizi ni nini sasa, Kai?
Bella. Bella.
Ah, ah, usitoke, usitoke. Bella. Bella, acha, acha ikisu. Acha itakata. Acha Bella, aki umejiumiza. Aki please, acha. Acha. Kai basi.
Jesus of Nazareth. Oh my God.
Aki muombe. Kai, ona venye amejaza damu huku.
Jesus.
Kai. Ah, Bella, acha haki, please. Bella, Bella, haki, please. Acha.
Hey, acha ni kwa
Bella.
Bella, acha, ni hivyo, acha tu. Bella, Bella.
Bella. Bella.
Sasa hii ni nini sasa?
Guy. Kwani yani tulienda na akarukiwa na shetani.
Zimetoka hapo. Alikuwa mzuri Kai.
Eh?
Bella. Bella, acha, acha basi. Si wewe ni mzuri, acha, acha. Haki Mungu atasaidia.
Bella. Bella.
Acha Bella.
Bella. Bella.
Bella, acha, acha Bella. Bella, acha. Tulia.
Bella.
Kai.
Bella.
Bella. Hizi ni nini sasa?
Hebu funganisha, mfunganisha.
Kai. Bella, acha, acha haki, haki acha. Pastor muombe haki, Kai.
Wacha.
Muombe ako hospitali.
Neno liko na power. Biblia inasema ya kwamba katika Luka Mtakatifu kumbe
Si ndio, muombe. Bella, acha, acha Bella. Bella. Bella, sio Kai, tulia tu, tulia tu, utakuwa poa Bella.
he went to Nazareth where he had brought up, and on Sabbath day he went into the synagogue as his customer.
Ni hivyo.
And it was handed to him unscrolling. It has found the place where it is written, "The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor.
Tulia tu, tulia, tulia basi. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Bella, ni hivyo. Tulia, tulia Bella. Kai, Jesus, mushimbe.
He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight of the blind, to set the depression free, to proclaim the year of the Lord." Amen.
Bella, amen.
Amen.
Bella. Acha Bella, Bella. Bella.
Bella. Gentlemen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema.
Oh yes.
Yesu, ulisema ulikuja ili waliofungwa wakafunguliwe, walioshikwa mateka wakaachiliwe kuwa free katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho zote za uchawi na uganga hazina nguvu, hazina uweza. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za giza hazina nguvu, hazina uweza. Nachukua nguvu na mighty name of Jesus. Oh my God, Mama Shanda Rabasikiria Mazanda.
Bella, Bella, acha kujiweka hizi vitu.
Jesus, you are wonderful to be praised and adored.
Bella, haki acha.
We worship you, we glorify your name,
Bella, acha, ni hivyo. Kai.
Mkomba, mkomba.
my God.
Bella, mkomba amefa.
Oh, Lord, there is none like you.
Kai. I can't tulia.
We exalt your name, O God.
Komba, mkomba.
In the mighty name of Jesus Christ.
Mkomba, mkomba.
We exalt your name, O God. In the mighty name of Jesus Christ.
Bella, Bella, Bella. Bella, akitulia Bella.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Ishindwe, ishindwe.
I refuse every power of that darkness. In the mighty name of Jesus. Every spirit of evil spirit, I come against in the mighty name of Jesus. Devil, you are lying. You have no power. You are powerless power. Hey, my Father, my Redeemer.
Tulia.
There is evil spirit here, oh God.
Hata.
Oh, nionyeshe mfalme wa falme. Nionyeshe kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo. Every evil spirit, oh my God. Ramagandarabasanda. In the mighty name of Jesus Christ.
Aki.
My God, my Father, you are wonderful to be praised. We worship your name, oh God.
Ndio.
We magnify your name, oh God.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
My God, my Father, there is none like you.
Oh yes. Oh yes.
We exalt your name.
Oh yes.
We magnify your name.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Ndio.
Abuju buju.
In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Abuju buju.
In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Oh, Shetani ashindwe.
Shindwe, shindwe.
Devil, you are lying.
You are liar.
Okay, what is this? In the name of Jesus.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Ishindwe. Ishindwe. Kai Bella, tulia.
Hii ni roho ya mtu. Oh, hii ni damu imepakwa mahali hapa.
Bella, tulia.
Shekantarabasanda. In the mighty name of Jesus. Devil, you are liar. Devil, you are liar. You have no power.
Ndio.
You are powerless power. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kai Bella, shindwe.
Hii roho.
Oh yes.
Hii roho. Tunaikamata.
Kamatwe.
Tunaikamata.
Oh yes.
Tunaikamata.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Devil, you are liar.
You are liar.
Toka na uende kuzimu. Achilia mwili wake.
Ndio.
Achilia kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Ile ambaye ilikuwa imekamatwa, tunasema haina nguvu, hainaweza.
Ishindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Devil, you are liar. You have no power. You are powerless power.
Yes.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Toka uende kuzimu. Toka, achilia hii mwili.
Oh yes.
Achilia hii roho.
Ndio.
Hii roho ulikuwa umekamata. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Achilia hii mwili fire.
Fire.
Fire the Holy Spirit.
Oh yes.
Fire in the name of Jesus.
Oh yes.
Fire in the name of Jesus. Maroho za majoka nazikamata, naziharibu.
Oh yes. Kamata. Ndio yes.
Toka kwa jina la Yesu.
Ishindwe.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Maroho za majoka.
Oh yes.
Toka.
Toka.
Out in the name of Jesus.
Oh yes.
Out in the name of Jesus.
Oh yes.
Out in the name of Jesus.
Oh yes.
Maroho za majoka.
Ndio yes.
Nakukamata na kuharibu. Toka ndani yake.
Oh yes.
Toka ndani yake.
Oh yes.
Toka ndani yake. Toka kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Achilia sasa.
Achilia.
Achilia sasa. Mwachilie kwa jina la Yesu. Mwachilie kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Devil, you are liar. Devil, you are liar. Devil, you are liar. Come out. Come out. Come out. Come out. Ilo ilikuwa imechukuliwa. Nairudisha sasa. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani?
Mkomba.
Mkomba ni nani?
Shindwe, shindwe.
Shenderabasika. Ongea kwa jina la Yesu. Ongea kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Talk. Wewe ni nani?
Mkomba si ni baba yetu.
Wewe ni nani?
Mkomba.
Mkomba wa nani? Mkomba wa nani?
Shindwe.
Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Shindwe.
Zote. In the mighty name of Jesus, toka.
Ishindwe. Oh yes.
Out in the mighty name of wewe mganga.
Yes, ishindwe.
Na kukamata na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes.
Hauna nguvu, hauna uwezo.
Oh yes. Yes.
Toka ndani yake, toka ndani yake, mwachilie sasa.
Oh yes.
Toka wewe mchawi, wewe mchawi, mayai mbichi na kuamurisha, mayai mbichi, mayai mbichi na kuamurisha.
Toka.
Wewe mayai mbichi, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Devil, you are liar. Nasema fire.
Fire.
Fire in the name of Jesus.
Oh yes.
Fire in Jesus. Fire in the name of Jesus.
Wachane. Wachane na hiyo shamba.
Wewe
Wachane. Wacha hiyo shamba. Ah, nitawamaliza.
umekamata shamba.
Nitawamaliza.
Unamaliza kina nani?
Ah.
In the mighty name of Jesus.
Ah.
In the mighty name of Jesus. Hata hizi roho.
Wachane na hiyo, nitawamaliza.
Hata hizi roho.
Nitawamaliza.
Hata hizi roho umezikamata.
Nitawamaliza.
Nasema uachilie.
Nitawamaliza. Ah.
Uachilie sasa.
Ah.
Uachilie sasa. Uachilie sasa. Uachilie sasa. Na kukamata. Hauna nguvu. You are captive now. You have to come out. You have to come out. In the mighty name of Jesus. Devil, you are liar. Devil, you are liar. Devil, you are liar. Devil, you are liar. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out in Jesus' name. Total deliverance in Jesus' name. Woo, shakayandarabasika.
Oh, thank you, Jesus.
Woo, rabashandarabasika. Hey, hii sasa, hii ni roho na ni huko dhake, huko dhwake, huko anataja dhwake, na kuna roho zingine zimefungwa hapo kwa hiyo mto.
Guy, guy,
Hii walitoa kwa hiyo mto, na kuna roho zingine ziko hapa. Hii ni damu, unaona tu ni nini, lakini hii ni damu ya watu, na lazima nirudi hapo nikaweze kuvunja hizo ngome kwa jina la Yesu Kristo.
guy. Nishindwe. Amen. Oh, yes.
In the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Devil, you are liar. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. We give you the glory.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Natangaza ushindi, ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante kwa maisha ya Bella na akabidhi mikononi mwako Bwana, ukaonekana ukatende mema.
Yes.
Naongea peace in Jesus name. Oh, Ramashanda, Ramakantaramasika. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We worship you. Give you the praise. Give you the adoration. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Speak blood of Jesus. Speak blood of Jesus. Blood of Jesus in the mighty name of Jesus. Blood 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 of Jesus. Every witchcraft we come against in the name of Jesus.
Oh, yes.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Achilia kwa jina la Yesu. Achilia kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Achilia kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus Christ. Come against the demonic spirit. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Devil, you are a liar. You have no power. Your power is power. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Shandarabasika. In Jesus' name. Face every power of the darkness. In the name of Jesus Christ. Every demonic spirit. We come against in the name of Jesus. We speak free in Jesus' name. Free in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you because of this life. We give her the praise, we give her the adoration. In the mighty name of Jesus. We speak new life in the name of Jesus Christ. New heart, new body. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Thank you, Jesus.
Bella. Bella.
Oh my God.
Machumisa. Mwacha usi.
Jinsi yako hosi.
Mwacha usi. Mtoto. Machumisa. Nasikia mahali uchungu. Nasikia mahali uchungu. Kichwa.
Ni kuomba tu tulikuwa tunaomba, lakini Mungu ni mama, amefanya jambo jipya.
Enda kwanza relax. Tuoge, tuende tukapitie. Lazima tutaenda kumwona.
Kichwa. Kichwa.
Hivi na kichwa. Okay.
Unasikiaje?
Nasikia kichwa inaniuma. Kulikuwa na wewe huko umetafuta yote.
Hmm?
Kwa unatafuta nini?
Tulikuwa tunaomba. Tulikuwa tunaomba. Lakini Mungu ni mama, umeachiliwa na hizo nguvu za kuzimu.
Ati nguvu za?
Za kuzimu.
Ulikuwa nazo huku kwani?
Well, thank you, Jesus. Hakika.
Give you the praise, we give you the adoration. Hebu nipatie hiyo Bible.
Mtu amekaa vibaya.
Uff, shida ya shida. Kuna neno liko hapa Luka Mtakatifu 4. Nilikuwa nasoma pia, lakini sasa nataka kuirepeat. Na Yesu hapa ndiye alikuwa ametoka kuhubiri kote kote, na he went to Nazareth where he had been brought up, and on the Sabbath day he went into the synagogue as was the custom. He stood and to read, and the scroll of the prophet Isaiah was handed to him. Unrolling it, he found the place where is written, "The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to proclaim the good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind to see and the crippled, the depressed free, to proclaim the year of the Lord for favor." Amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu alienda Nazareth, na wakati alienda huko ndiye alikuwa amezaliwa, akaingia kwa sinagogi. Na wakati aliingia tu, alikuwa anataka aone kama watu bado wanamfahamu. Akachukua chuo cha Biblia cha Isaia na akaanza kusema, Roho wa Bwana ako juu yangu na amenituma ili nikaweze kufungua wale wamefungwa na wale wameshikwa mateka wakaweze kuachiliwa wakawe free na kutangaza huu ni mwaka wa Bwana.
Amen. Amen.
Tunatangaza huu ni mwaka wenyu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo spirit ya kuja kuwaleta mkurufana, kuleta mambo ya uchawi, mambo nyingi zile mmepigana nazo, tunatangaza this is the year of favor.
Amen.
Kwa hivyo ninajua Mungu atazidi kuwatenda mema na hakuna roho ya kuzimu itatawala tena in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Lakini lazima wacha tuone vile Mungu anataka, kwa sababu kuna hii mawe nimekuta hapa kwa I think wacha nilete. Niambie kama unaifahamu. Kuna hii mawe ina kahati, mlitoa wapi?
Oi.
Eh,
Ni baba alituchongea.
huyo baba step daddy wa Jane.
Yaani ndiye alituchongea.
Uh-huh.
Ona, sometimes tukianza kukaa na yeye, kuingiana na yeye vizuri, tulienda na yeye huko kwa river, alibeba mbao mingi.
Uh-huh. Hiyo river inaitwaje?
Hiyo iko tu hapo chini ya mto, ati chini ya nyumba.
Uh-huh. Uh-huh.
Wake.
Thwake.
Eh, Thwake River.
Uh-huh.
So hiyo siku tukaenda tulikuwa tunaongea tu mimi, dad na Jay tukiwa watatu.
Uh-huh. Uh-huh.
Tulikuwa tunaongea mambo ya familia na nini, tukipanga venye tuta nini tumepanga venye tutagawanishana hiyo shamba.
Uh-huh. Uh-huh.
Jay apate kwake, Joshua na Junior. Alafu Jay alikuwa anamwambia venye atafanya high level ikue.
Uh-huh.
Unaona hiyo shamba ya mama iko kwa mteremko hivi.
Mm, mm, mm,
High level penye kutakuwa boma na penye kutakuwa shamba kwa kulima.
mhm, mm, mhm,
Tulikuwa tunaongea hizo story. So tukaenda huko, tulikuwa tu tumekaa kwa river, ilikuwa na maji kidogo, haikuwa na mingi hiyo siku. Hizi mawe ziko na huko mingi.
mhm,
So alichukua na akatuchongea tu tukiwa hapo, alikuwa anatumia inaitwa aje?
Kulikuwa na kitu inakaa kisu na sandpaper.
Mm.
Ndio akatuchongea.
Mhm.
So vile alituchongea chonga tu ilikuwa white. Mawe ni white.
Mhm. Hii mawe ni white.
Venye alituchongea tukatoka hapo, ndio alikuja kutupatia jioni kama ameandika hivyo na ilikuwa sio ni white.
Mhm. Kama ameandika Jemo loves Bella na roho yenyu, na ni white, hii mawe ni white, lakini hii ni damu, hii ni damu, hii ni damu za watu, na hii mawe imetolewa kwa hiyo thwake, na kuna roho zingine zimefungwa hapo.
Sio ni white. Vitu ni hii mawe ni white ilikuwa. Mm. Mpaka rangi.
Sijui Mungu anatakaje kama nitarudi huko ili nikaweza kuzifungua in Jesus name. Sijui Mungu vile atasema ndivyo nitafanya, lakini lazima tuirudishe hapo kwa sababu hizi ni roho ya kuwamaliza, lakini Mungu ni mwema kwa sababu ametenda.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tuzidi kumwamini Mungu na tujue kwamba Mungu anawapenda na anawatenda mambo makubwa.
Amen.
Kwa hivyo good people, tunaenda kuona
Tunakuona je?
Tunaenda.
je, utashawa mtashawa, alafu ndio tuende tumwangalie vile ako.
Mm.
Watu wa True K TV, Mungu awabariki sana. Ni kazi ngumu, ni kazi kubwa ambaye imekuwa hapa, lakini Mungu ni mwema tu kwa maombi yenyu. Mungu amekuwa mwaminifu, anaendelea kutushikilia, na kwa sababu hata tuliona Jay, hata kama hajarecover kabisa, tunajua kwamba Mungu atakuwa pamoja na yeye na atarecover katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo muendelee kutuombea ili Mungu akazidi kutendea hii familia, kwa sababu huu ni mwaka mwema, it is the year of favor. So hatutaki kujua shetani alikuwa amepanga namna gani hiyo mwaka ingine, lakini mwaka najua ni mwaka wa favor, mwaka wa kutendewa mema, na hii familia Bwana ataendelea kuwatenda mema kwa sababu ni Mungu mwaminifu. My name is Pastor Nancy na my number is 0725234905, 0725 234905. Utaweza kuwa hapo unataka maombi, tutaweza kuongea hapo na tutaomba. Mungu awabariki sana.
Asante. We, si sasa tutaenda tuoge Bella. Tuende tuoge.
Sasa
Ndio tuende kwa Jay. Tuende tupumzishe pia Joshua. Mm.
Joshua na yeye akuja apumzike.
Apumzike pumzike kidogo ndio
Sasa utaacha kuumwa na kichwa.
Eh. So guys, tutawa update tukipata chance. So acheni tufungie hapa saa hii. Baeni.